Bila shaka kama ilivyokuahidi, ndio hivyo, katika ukumbi wa siasa tupo hapa kuangazia hali halisi ya taifa na kama ilivyo ada kuangazia yale ambayo yanaendelea kukumba taifa hili, na bila shaka lililo dhahiri shahiri ni kuwa masuala ya uchumi yanaendelea kuwa kizungumkuti, japo hii leo mamlaka ya kudhibiti bei za kawi humu nchini imeshukisha bei za mafuta kwa dizeli na mafuta taa, japo mafuta ya petroli ambayo hutumika kwa kasi zaidi na zaidi katika taifa hili yamesalia vile vile. Lakini swali ngumu zaidi kuhusiana na changamoto ya maisha linaendelea kwa Wakenya, japo upande wa serikali unasema kutokana na hotuba yake Rais William Ruto ni kuwa ilikuwa hotuba inayoashiria masuala ya maisha na ambayo inaashiria zaidi kwamba yapo matumaini. Na sio hilo tu, upande wa serikali unasema kuwa Rais William Ruto, upande wa upinzani kunradhi, unasema Rais William Ruto hakuangazia yale ambayo yanastahili haswa kwa gharama ya maisha na bei za kawi humu nchini. Hayo ni baadhi ya yale tutakuwa tukiangazia. Hiyo jana ilikuwa siku ya kupanda miti, bado cheche zimeibuka zaidi kuhusiana na hilo, haswa endapo gharama yenyewe kulingana na kuhifadhi mazingira ilistahili. Mawaziri mbalimbali wakiwa walitoka katika kaunti mbalimbali kwa ajili ya shughuli hii muhimu, na katika hatua ambayo Rais William Ruto ameweka ya kupanda zaidi ya miche ama miti bilioni 15 katika taifa hili. Hayo na mengine yatakuwepo katika ukumbi wa siasa. Jina langu ni Elizabeth Mutuku, na wasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X, ukurasa wangu binafsi ukisalia L_Liza. Studioni ninaye mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala, karibu sana.
Asante.
Na pia ninajua ninaye mbunge mtetezi wa serikali zaidi kutoka pale Nandi Hills, anafahamika kama Kitur Bernard. Karibu nikuite Alfred Keter, lakini nikakumbuka ulimubwaga. Nitaanza kwa hili. Hiyo jana kuna hatua ambazo serikali ilipiga katika suala la upanzi wa miti, japo hatua hii kwa wengi pia imepata wale ambao wanaikosoa kwa kile wanasema gharama ambayo baadhi ya mawaziri walitumia kwenda kupanda ile miti ukilinganisha na zoezi lenyewe na bajeti yenyewe, ni pesa ambazo wengi wanahisi zilikuwa nyingi kwa shughuli ambayo ingefanywa kwa njia ya urahisi zaidi. Nitaanzia kwako Wanjala, kisha niingie kwa mtetezi wa serikali.
Wanjala, anza.
Liz, hii serikali imekosa mwelekeo. Unaona hizo pesa zilitumika wakati Ruto ameingia, ametoa kitu tulikuwa nayo ilikuwa inaitwa kazi kwa vijana. Ukipiga hesabu total zile chopa zilitumika na maministers. Kuna minister moja alikuwa huyu wa interior, unajua alihope kutoka sijui Homa Bay, sijui alienda Mombasa, sijui akaenda wapi. Alafu wale watu walikuwa wanaenda huko, president mwenyewe alienda Kibwezi. Ukiangalia ile itinerary alienda nayo, hizi pesa zote wale walienda sijui Garissa, sijui Laikipia, hizi pesa zote wangesanya na wajue tuko na 47 counties na tuandike, kwa sababu hali ya maisha imekuwa magumu, vijana wetu hawana kazi. Wapeane kwa counties through the DCs, DCCs ama through the county commissioner, then DCCs at the constituency level. Then they could even use up to assistant chief to the sublocation, even to the village elder. Vijana wawe recruited. Vijana wapande hizi miti ziwe provided, wapande na walipwe. Ingefaidi Mkenya zaidi kuliko style hawa walifanya.
Lakini wanajua monkey see monkey do, na ndio sababu wale ambao ni viongozi wanaongoza kwa example, wakiwa katika mstari wa mbele, ndio Wakenya kesho na kesho kutwa wana uwezo wa kuingilia katika hili jukumu.
Nani hana boma lake? Kila Mkenya hata akifanya kazi weekend anaendanga kwake. Kwa nini usibaki kwako? Kwa sababu umeenda ni lazima utaenda na upande hiyo miti kwako, na wale vijana zile pesa zingetumika vile zimetumika pesa mingi. Hata tunataka watuambie total kwa kila ministry zile pesa zilitumika kwa transport, kwa nini, kwa chakula, watueleze zilikuwa pesa ngapi. Kwa sababu kila mtu angepanda kwake.
Mimi Wanjala nilikuwa Budalangi, hao wabunge wote walikuwa kwao, si wange mobilize tu na vijana wakiambiwa, unajua mtalipwa kitu, kazi kwa vijana.
Kwa hivyo kulingana nawe the initiative huenda ikawa it's a good initiative, lakini shida ni jinsi ambavyo Right, tutaingia katika masuala mengine, najua kitu linamwasha zaidi wakati ambapo anakusikiza.
vile ilikuwa handled.
Unajua, jambo la kwanza nataka kwanza tushukuru rais kwa kuwa na maono, kwa kuleta nchi hii kuweza kuona kwamba ni vizuri kuweza kuchunga mazingira yetu. Ni jambo la kihistoria hilo ambalo rais aliweza kulisema kutoka hapo awali na akaweka mikakati ambayo sasa tunaanza kuiona, na polepole yeye mwenyewe akakuwa kibao mbele akiongoza mwenyewe katika upanzi. Na sio hiyo peke yake, amekuwa akifanya hivi, lakini sasa akachukua katika level ya pili ambapo amesema wache ikuwe a holiday penye kila mahali katika Kenya hii tafadhali tupande miti, lakini akaleta pia viongozi katika serikali yake akiongozwa na mawaziri. Hao mawaziri wakatuma katika sehemu tofauti ya hii nchi. Wengine walitembea na magari, wengine pengine walipitia helikopta kwa sababu walikuwa wanaenda sehemu tofauti tofauti. Jambo ambalo mimi nataka nikuulize Liz, je, sisi wote kama Wakenya tunakubali kwamba ni jambo la maana kuchunga mazingira yetu? Kwa kila mmoja wanakubali. Hata ukienda katika nchi za Uropa kule utapata kwamba wao wamekuwa na mipangilio kabambe katika kuchunga environment yao. Hiyo ni jambo ambalo linafanyika hapa Kenya, lakini utasikia kiongozi kama huyu, kwanza Wanjala, sidhani hata kama alipanda miti huyu. Na la pili, huyu mheshimiwa vile yeye anaongea, yeye hana hata stakabadhi yote ama statistics yote yake tu ni kusema oh, kuna hiyo walisijua walitumia pesa hapa, walitumia kule. Kila wakati tukifanya jambo lazima kuwa na bajeti ambayo inatumika. Kulikuwa na bajeti ya hii kazi, na nataka nikuambie ilifanyika vizuri, na hao watoto wote na wananchi wote wamejua ni vyema kuweza kuchunga mazingira yetu.
Umezungumzia hilo,
Mimi nashukuru rais sana kwa huo mwelekeo, na mimi nataka nisaidie nimwambie ndugu yangu, tafadhali, ni vizuri wewe umekuwa mzee, kwa sisi young people it is good to encourage us tuendee katika barabara hilo.
Kuna kitu ambacho amezungumzia, incentifying the process, kuhakikisha kwamba yule mtu ambaye yupo mashinani na anapewa, manake wale ndio wenye mashamba. Kama yule mama, wamama wanaweza kuunganika kwa vikundi na kuwapa ile miche pamoja na pesa za utunzi. Manake ni sawa, jana tumeweka miti na miche mchangani, lakini kuanzia hapo nani mwenye kutunza hilo?
Ni jambo la uwazi kwamba lazima tuweze kuyakuza na kuyachunga. Mahali pengi ambapo walikuwa wakipanda jana, for instance, ilikuwa ni pengine kule forest, hata kwangu kule nyumbani na my institutions ambapo tulienda kupanda. Hizo ni places ambao wanajua kwamba ni vizuri kuweza kuchunga hizo miche ambazo zimepandwa, na kwa saizi imeingia kwa kila akili ya mwanamkenya kujua kwamba ni vizuri kuchunga mazingira yetu. Tumeona watu wengi ambao hawakuweza kuwa na uwezo kwenda katika kule kwa forest kwenda kupanda, walipanda katika manyumbani kwao. So kuna jambo ambalo linabadilika, na haswa wenye wanapanda katika manyumbani ni watoto wa young people. Sasa hili jambo ambalo limeanza kuingia kwa kila mtu kujua kwamba ni vizuri kuchunga mazingira yetu. Na hapo ndipo sasa tunataka kila Mkenya, hata tukiendelea mbele. Na nimependa vile Mheshimiwa Wanjala amesema kila mtu akiendanga nyumbani mwende mpande, lakini ile mambo ya kuona tu kusema enda pea pesa watu ndio wapande, that is not the right way to go. Weka katika mind ya kila mtu kujua kwamba ni vizuri, hili ni jambo la kuwa a patriot, kupenda nchi yako na kupenda watoto wako, kwa sababu hizi mambo mengi ambayo tunafanya saa hizi ni ya watoto wetu na generations to come.
Okay, nitakuuliza swali lingine ila najua Wanjala ana kauli yake.
Nataka kusema namna hivi, unajua huyu ni first timer, hajajua history ya Kenya. Nataka kumwambia kwamba wakati Raila alisema tuchunge misitu yetu ya pale panaitwa nini, Mau Forest, Ruto ndiye alipinga na nguvu zote mpaka Raila akawaambia hata afadhali nitaenda nipike maandazi
Kibera.
Kibera kama hatuwezi chunga hii misitu yetu kwa sababu ya ndio tupate mvua na nini na nini. Ajui nani alikuwa anapinga na wabunge wake? Ni William Ruto. Amesahau William Ruto akiingia ndiye amehalalisha, ndiye amefanya miti zikatwe. Alisema miti zikatwe na akafungua forest. Wamekata miti, watu tumepiga kelele, watu wakaenda kotini. Amesahau
Lakini they say only a fool doesn't change their mind.
Now that, Kweli.
Hapana.
Sasa vile amebadilika huyu Hawezi kuja kutuambia eti sasa Ruto amefanya vizuri, ameona. We tuambie Ruto ndiye ameona mbele, ile vitu viongozi wengine tulikuwa tunamwambia, ndio sasa ameona mbele, amefunguka macho.
Wajua
Vile amefunguka macho, tulimwambia aweke subsidy kwa vitu zingine akashindwa, ndiye anafikiria kuweka subsidy. Na ningependa uambie huyu, kama mko na picha ya boma langu kwangu mahali naishi, mungeweka pale aone vile ni boma yangu iko chini ya miti, na mlete yake pia tuone kama iko chini ya miti. Mimi miti singoji Ruto aniambie kupanda, ni jukumu langu. Lakini kitu nilikuwa nasema ya kwamba maisha ndiyo yamekuwa magumu, vijana hawana kazi huko nje. Hizi pesa zimetumika kwa hiyo njia hazikutufaidi. Wangetumia hizo pesa kupeana hao vijana, ndio wengine wangeweza kununua nguo, wengine wangeweza kununua kitu ile wanajisaidia nayo kwa sababu hawana kazi.
Ila Rais
Na pia tuko na vijana wa National Youth Service. Hiyo ni kazi walikuwa wanaweza kufanya kama National Service Program. So hao ndio watakuwa na nafasi. Sasa hivi wakati imekuwa mbaya, watu uchumi imekuwa mbaya, hakuna mtu atakuwa anaendanga kumwagia hizo maji, hizo miti maji. Vile wamepanda hivyo zinaenda kukufa, zitapotelea huko. Lakini wangesema sasa hizi pesa tumetenga kwa muda fulani, tuta recruit vijana kiasi fulani, ama tuko na watoto this number ya thousands ya National Youth Service, tuwapeleke kwa kila counties, watakuwa wanamwagia hizi miche maji.
Nataka nimrekebishe kidogo mheshimiwa ambaye namheshimu sana kwa sababu yeye aliingia ubunge, kwa sababu anasema mimi ni first time. Yeye aliingia bunge na William Ruto term moja, lakini bado amebaki hapo hapo. Yeye Rais Ruto mwenyewe ni president sahi, yeye bado ako na mimi kijana mdogo.
Hatuwezi kuwa
Lakini nataka unisikize, angekuwa hata waziri hapo, lakini tukirudi hapo nyuma kidogo, yeye ameongelea mambo ya Mau.
Nimeshakuwa Nimeshakuwa waziri, kama hujui, nimekuambia hujui history ya Kenya.
Kwa historia ambayo tulikuwa pale, Wakati ameongelea hii mambo ya Mau, kulikuwa na underlying mambo mengi yalikuwa pale.
Kulikuwa na underlying issues zilihitaji.
Alright, issues ambazo hatuwezi kuyaongelea saa hizi. La pili, hii jambo la kufungua forest ilikuwa ni jambo pia la busara, kwa sababu walikuwa wamesema there are trees ambazo zinaendelea kurot pale, wakasema to harvest mature trees, lakini tutaendelea kuzipanda. So na pia natofautiana na mheshimiwa ambaye nimesema na mheshimu yeye sana, ni mtu amekuwa mentor wangu katika mambo mengi, lakini tunatofautiana kwa mambo mengi, kwa maono tofauti tofauti.
Ni nini underlying issues wakati unakata miti umeingia kwa forest?
Nataka niseme kwamba Unajua shida ya mheshimiwa, wewe tulia kidogo. Wakati unaongea mimi natulia kwa sababu nakuheshimu sana. So ningetaka niseme kwamba jambo hili ambalo serikali basi limefanya, yeye ametoa maono mazuri kusema oh, mngetoa vijana wa NYS, sijui mngetoa nani. Haya yote ni maono mazuri, lakini pia ni vizuri kuinvolve communities yote wajue kwamba this is their own responsibility.
Lakini pesa iliyotumika hapo jana kama
Hili si jambo wewe hauna si ni hii vitu ilikuwa imekuwa budgeted for. Na wewe niambie hata saa hizi ni shilingi ngapi ilikuwa imetumika, si ndio?
Ninajua ilikuwa 200. Ninajua, ninakumbuka serikali ikisema pesa ambazo zitatumika. Lakini kuna kitu ambacho
Exactly. So hayo mambo yote yalikuwa yamefanywa yakiwa na mawazo, tukijua kwamba tuko wakati ambao ni mgumu sana Kenya hii kwa mambo ya uchumi yetu, all of us. Hata rais, na wewe utakubaliana na mimi, amekata budget. Hata sisi katika bunge budget zimekatwa, so we understand, lakini the challenges we are going through on matters environment is outweighs the value at which was spent the last few days.
Ninakubaliana na wewe hata kama it was budgeted for.
Yes.
Is there any other better way we would have done it?
That was the best way that could have been done, Kuleta serikali yote ikuwe involved katika jambo hili.
According to you. Okay.
Yes.
Sitaki tukwame kwa hilo najua
Nataka tu kumuuliza swali. Minister atoke hapa aende Mombasa, atoke Mombasa aende Homa Bay, aende wapi mara tatu na chopa. Akiquantify hiyo pesa, wakati huyu minister alikuwa Mombasa alipanda miti ngapi? Akienda pale alipanda miti ngapi?
Unajua hizi ni porojo.
Akienda ile ya tatu si porojo, si nimekuambia Kindiki, si uende uangalie how he moved around.
Unajua,
Najua mawaziri mbalimbali walikuwa wamegawiwa sehemu
Yes. So ukiangalia the amount of
Walikuwa wamegawanywa
na kuna wenye walikuwa na sehemu tatu kama vile wa interior.
So ukiangalia the amount of money spent.
Kuna wengine walikuwa na sehemu ambazo walikuwa wanatumia means tofauti na nini.
Yes.
Na swala ambalo anaibua unasema it was budgeted for.
Yes.
However, tukiangalia katika masuala ya uchumi ambayo tunalilia katika taifa hili, ninauliza tena, Is there any other better way we would have done, at least kila mtu apate kitu mfukoni, haswa wa Kenya, na pia tufanye hili zoezi?
Ndio narudia nikisema tusione tu ile pesa ambayo inawekwa katika mifuko vile amesema ya vijana na nini, tuone the bigger picture kwamba kila Mkenya atakuwa akion this process. That's why kila mtu alikuwa involved. Umeongea mambo ya DC, chiefs, all of those walikuwa involved katika hii process. So the president used the political tool and arm, yeye mwenyewe akiwa amesimama kibao mbele, mwenyewe akipanda miti mingi sana, miche mingi, kuonyesha kwamba this is the direction ambapo tunaenda.
Acha tuingie katika swala la gharama ya maisha na ambalo limekuwa kizungumkuti.
Correct.
Japo Rais William Ruto alizungumza katika bunge akaelezea masuala ya chakula, ni jinsi ambavyo tumepata chakula katika taifa hili. Wengi na baadhi ya viongozi ambao nilizungumza nao wengi walikuwa wanahisi bado swala la gharama ya maisha halikujitokeza kikamilifu jinsi ambavyo tungekabiliana na hili. Na pia masuala ya deni, hii leo katika taarifa ambayo nimesoma ni kwamba katika supplementary budget ambalo lipo, ambayo ipo kwa sasa, na umemsikia kabisa ambaye ni mwenyekiti wa kamati hiyo ya budget katika bunge lile la kitaifa Ndindi Nyoro akisema kwamba ni kweli we need to budget around 300 billion shillings za supplementary budget. Na juzi nikizungumza baadhi ya wabunge wanahisi bado katika suala hili la gharama we've not come clear away from food, na ni kweli tutapata mahindi na tutapata unga. Haya masuala mengine ambayo yanaandamana na uchumi bado hayako. Na pia leo najua katika bunge limeangaziwa. Nitaanzia kwako Kitur. Ulimsikiza rais katika hotuba yake.
Nataka niseme kwamba jambo tukubali kwamba kwanza rais aliweka mikakati tofauti ambayo itajaribu sana kupunguza hali ya gharama ya maisha. Na jambo la kwanza ilikuwa mambo ya chakula. Tuanzie hapo kusema ukweli. Wakati aliwaza yeye mwenyewe akasema kwa zile zingine alitoa subsidies, lakini yenye aliweka subsidy, yani ipunguze gharama ya bei, aliona ni njia gani ambayo tutaweza kutumia kuleta chini bei ya chakula. Na jambo la kwanza ni kutoa kuweka subsidy kwa fertilizer. Kuona kwamba ile fertilizer ambayo tutatumia katika mashamba zetu. Na Mungu kweli akatupenda hizi nchi yetu tukaweza kuwa na mvua ya kutosha. Sasa hizi tuko na chakula ya kutosha. Hata ukikuja pale na wewe Wanjala hata anapitanga hewa anaweza kubaliana na mimi kule Rift Valley na sehemu tofauti kumekuwa na bumper harvest. Ya pili tukatoa pia mambo ya subsidy ama kutoa taxes kwa mambo ya importation ya chakula ya kutumia ng'ombe na vitu kama hizo, anything that would provide yenye ingetolea chakula Wakenya wakuwe na chakula ya kutosha, kwa sababu wakati tuko na food supply insufficiency, hiyo ndio inaleta gharama ya maisha chini. Bado kuna mambo mengi ambayo serikali bado inaendelea kuangaza, lakini hiyo ambayo umesema kuhusu bajeti ambayo imewekwa kwa hii mambo ya kulipa Eurobond for instance, hiyo 300 million ambayo imesema kwamba 300 billion ambayo imewekwa katika supplementary. Rais mwenyewe alikuwa amesema katika mipangilio na mwelekeo mpango yake vile amepanga hii serikali, hiyo itawezwa kulipwa na hatutakuwa in default. Kwa sababu gani? Tumeweza kutengeneza ajenda katika all the international banking systems kama ni IMF, World Bank. Wewe umeona wote wakikuja wakiwa na mjadala ulio sawa, hakujakuwa na serikali ambao umekuwa na mwelekeo ambao Rais William Ruto ameweza kupanga vizuri sana. So hakutakuwa na any default. Umesikia other African countries wamekuwa na challenges ya kutoweza kulipa madeni yao. Hata kama tuko na shida mingi sana Kenya hii, rais ameweza kuleta hii meli vizuri kwamba anything ambao wale ambao walikuwa pale nyuma walikuwa wamechukua madeni, kwa sasa yote yataweza kulipwa.
Unajua unazungumza na mheshimiwa Wanjala.
Nataka nimalize nikisema, wewe relax, nataka nimalize nikisema kwamba tuko the right path, the right channel. Kuna challenges na kuna mambo mawili matatu kama mimi kweli singekubaliana. Kama juzi kuna vitu nimesikia hapo wamesema kwamba vitu kama IDs na vitu kama hizo, hayo ni mambo ambayo sisi wote tunakubaliana haifai itokezee kwa wakati kama huu, na bado I'm sure kutakuwa na adjustments.
Nitaingia katika halo masuala. Lakini najua bado kuna
Sisi wote we are reasonable kuona kwamba ni mambo gani ambayo yanafanyika na serikali.
In your opinion, unasema kwamba rais aliaddress mikakati ambayo ataangazia masuala.
Absolutely.
Alright.
Hakuna njia ingine ama any other person give the best speech like yenye rais aliweza kuongea akiwa bunge.
Ninajua Wanjala anakuangalia kama alien wakati ambapo unamwambia Rais William Ruto aliangazia swala hilo. Kulingana nawe, swala ambalo wana Kenya Kwanza wametilia maanani ni fertilizer na bumper harvest. Lakini kama ukifikiria pia shilingi yetu, kama ambavyo unaona kawi ni kitu ambacho kimekuwa changamoto, japo leo kwa mara ya kwanza kuna nafuu kwa dizeli hata kama ni shilingi 2, na pia kwa mafuta taa na ambayo hutumika na wengi.
Liz, bahati mbaya leo ama bahati mzuri leo tuko na katiba hii imewekwa ya 2010.
Ingekuwa ile katiba ya zamani, sisi wabunge wengine ambao tuko na experience na machungu kufikiria vile mwananchi anateseka, tungesema Mheshimiwa Rais adissolve hii parliament, turudi uchaguzi. Kwa nini nasema hivyo? Kazi ya mbunge ni tatu, hakuna kazi ingine. Kazi ya kwanza ni ku oversight government, vile inafanya kazi. Ikifanya mbaya unasema, ikifanya mzuri unasema, mahali pesa zimepotea unasema na kulazimisha zifanyike. Kazi ya pili ni kutengeneza sheria, legislation. Sisi ndio tunatengeneza sheria, sisi ndio tunapitiza taxes hizi wananchi wanalia. Kazi ya tatu, representation. Inafaa tu represent watu wetu. Sasa maana representation ni nini? Ni uwe tayari kutetea wale watu walikupigia kura waishi maisha mzuri.
Mazuri.
Sasa kwa bunge hatuna upinzani.
Kwa nini hamna upinzani na wewe?
Katiba ya saa hii inasema ni minority na majority.
na majority,
Na sisi wote kazi zetu ni ngapi?
Oversight, Law making and
Tatu. Oversight, legislation and representation. Huyu alafu serikali iko divided into three arms.
I know that.
Nataka kufundisha vijana wajue. One arm ni judiciary. Wakati watu hawaelewani, wanaenda hapo kusuluhisha. Serikali ya pili ni parliament,
Legislature.
Legislature. Serikali ya tatu, executive. Parliament ndio inafanya hata budget, inapeana serikali, inapitiza pesa, inapeana executive. Kazi ya executive ni kuimplement ile kazi imefanywa na bunge. Sijui ni lini huyu aligeuka akawa spokesman wa executive, akasahau yeye ako kwa legislature.
Na hapo ndio nitakuuliza swali nililouliza mbunge mwingine. Mnahisi kwamba bunge hili mmefeli Wakenya katika maswala mbali?
Nimeanza nikikuambia ingekuwa ni lile bunge kabla ya hii katiba, mimi na wengine tungekuwa tushasema Mr. President, kwa sababu president alikuwa na power siku hizo, dissolve this parliament, tuende kwa uchaguzi. Hawa watu walipigiwa kura hawajielewi.
What options do you have now that you speak?
Now, sasa katiba hairuhusu, so tutaendelea hivi mpaka tumalize miaka ngapi? 5. Watu tuliwaambia watakula kiburi yao.
Sheria ambazo Ehe.
Now, bado nimekuja sasa. Sasa nataka kueleza huyu ya kwamba kwa nini nimesema wamesahau kazi yao. Walipoleta tuongeze mafuta 16%, ifike 16% VAT. Tuliambia wenzetu ukipandisha mafuta umepandisha kila kitu. Wakawa threatened na executive president akwambia tunataka kuona ni nani atapiga kura against.
Atakwambia unadanganya.
Against. Sisi wengine tukamwambia Mr. President, you are wasting your time. Wale waliokupigia kura ndio walipigia sisi. Wewe walikuweka huko kuimplement vitu hii bunge imefanya. So sisi kazi yetu kurepresent hawa watu, tukipitiza watu wetu wataumia, na wakiumia watalaumu sisi. Hawa wakasikiza mwito wa president, wakaingia hapo wakapiga kura kuongeza bei ya mafuta na vitu zingine.
You saying we are here where we are as a country because of Nyinyi.
Because of parliament. Because of parliament.
Manake mko ndani. Umetoka kuniambia hakuna upinzani na hakuna.
This is a member of parliament talking.
All right.
And I'm talking and I'm telling you how the problem came about. Juzi waliitwa na president hapa State House kwa parliamentary group meeting. Hawa watu ya Kenya Kwanza. Unajua mmoja yao alisimama akasema, Mr. President, watu wamekasirika huko nje sana kwa sababu ya ushuru.
Na niliwaambia wakati huo tukipingana na wao ya kwamba Mr. President atawaruka. Itafika wakati atawaruka kwa wananchi. Ngoja nimalize. President amewachallenge juzi. President amewachallenge ya kwamba mambo ya ushuru msiniambie. Ushuru unapitishwa kwa bunge, si mimi. Na hiyo ngoja, si umemaliza?
Unaongea ni kama ulikuwa part of the meeting.
So, sasa si hata ilitoka inajulikana. Sasa shida ya hawa, ukisema tu high cost of living, akili yao imeruka mahindi.
No, I think, unajua
Wanasahau. Wanasahau hata hii kahawa imepandishwa bei, majani chai imepandishwa bei, hii nguo nimevaa imepandishwa bei, kila kitu imepandishwa bei, tiketi ya gari imepandishwa bei.
Sio mahindi.
Unajua
Sasa wewe mahindi utauzaje bei rahisi? Na kulima hiyo mahindi, tingatinga ile ilibeba mafuta ikaleta iko juu. Driver amekatwa kila kitu, pia mshahara umepandiza. Mahindi utaidry itataka hiyo mafuta imeenda juu.
Kwa serikali ya Kenya Kwanza kuna kitu ambacho
Juzi wakati alituambia eti gorogoro inauzwa upande huko za Eldoret 75, 60 to 75, mliweka kwa TV live, watu wa Eldoret swali deny.
Atatuambia yeye kama gorogoro bado ni shilingi 60 ama mlidanganya rais.
Basi, Ningetaka kwanza niregelee hayo conversation ambayo yeye amenena.
Na ilikuwa live kwa
Unajua, ukimuuliza saa hizi, do you have any other option? Hakuna, ni ile tu kuoppose everything, kwa sababu ukiongelea mambo ya mafuta kulikuwa na mjadala ambao ulifanyika wakati huu, lakini wakati huu ambao mafuta umepanda bei, imekuwa na mambo mengi, external factors,
Lakini anachosema tuko hapa because parliament yenye wewe na yeye mnaketi.
Tuko pamoja kule kwa bunge.
Maana Mmetufikisha hapa.
Tuko pamoja kule bunge na mambo mengi yanakuja pale, tunakuwa na mjadala. Ni bunge is a place of debate, mnakuwa na mjadala, alafu baadaye tunapiga kura, tunakubali wale ambao walio wengi basi ndio watachukua siku, lakini wale wengine wachache watakuwa sauti yao itakuwa imesikizwa.
Wachache
Kwa mambo ya mafuta, sisi wote tunajua kwamba hakuna mtu mwenye angetaka a raise prices ya mafuta, kwa sababu sisi wote tunajua kwamba mafuta ikipanda bei juu, kila kitu maisha ama gharama ya watu na maisha itapanda juu. Lakini ukiregelea hiyo, kumekuwa na factors mingi, pengine ni mambo ya kisiasa, pengine ni external factors ambazo Lakini mimi nataka nikuambie kwamba ni rais anajaribu njia yote
Unajua umenikata, nilikuwa sijamaliza.
Nakumbuka wakati wa siasa Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni rais mstaafu akizungumzia external factors, watu wote, na ninaweza kucheza hizo clips, walikuwa wanamwambia hiyo haiwezekani.
ile.
Ina maana kwamba some of the things serikali hii ilisema wakati huo hawakujua kwamba zitawapata.
Well, there are things inabadilikanga.
It is what it is.
Yes, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, pengine ukiketi katika kiti ndio una realize, so this is some of the things that you cannot be able to run away from. Lakini tushukuru pia kwamba kuna kidogo kwamba bei kidogo imekuwa reduced, na bado nashukuru kwamba Petroleum Development Levy Fund ambayo imekuwa ikikolektiwa ndio imetumika pia kusaidia kupunguza bei ya mafuta. Ni ombi letu kwamba tukiendelea mbele tuone kama hii mafuta ingeweza kurudi chini. Hata mimi kama Mkenya ambaye na represent kweli watu kule mashinani, serikali inafaa tujaribu kwa njia yote ile ilete bei ya mafuta chini, na pia so that hata mambo ya madola na nini kuja chini, kwa sababu bei, maisha ya watu, maisha ya
Maisha ya watu.
Mafuta utaleta chini namna gani? Ilikuwa VAT 8%, wewe ukaongeza ikafika 16%. Si basi tuende tu bunge, mlete motion kwa bunge tupunguze.
Ni option moja, lakini nyinyi wenyewe mtaamua.
Hey, You know, wakati ulimaliza kura watu walinunuliwa hata wa upande wetu kujoin hao ndio wakuwe na super majority.
Ninajua.
Wakanunua hata wa Jubilee, na ninaweza kukuwekea clip. Huyu ni Mheshimiwa William Ruto mwenyewe.
Tutacheza Mheshimiwa Wanjala, tutaicheza upande wa pili wa studio. Najua unataka sana
Anasema hakuna tax moja.
Tutaicheza upande wa pili wa studio juu mwananchi hawezi
Hakuna, anasema hata hakuna tax wameongeza, ameongeza mafuta 16%.
Mheshimiwa Wanjala, Ninajua hilo na tunaweza kucheza. Najua Emmanuel kutoka upande wa pili anaweza kucheza, lakini ninajua hili swala la taxation limekuwa kizungumkuti. Hivi tunavyozungumza ni kwamba Mkenya analilia haki ya kitambulisho, marriage certificate na zinginezo. Ni vitu ambazo hawakutarajia kwamba hata kama kutaambiwa kuna makosa, hakuna mwananchi mwenye alikuwa anatarajia hili. Na pia mwaka 2027 utakuwa unamuexpect huyo huyo Mkenya akupigie kura na vitambulisho vingi, maanake it cannot jump kutoka hii bei iliyokuwepo mpaka 1000 ama 2000.
2000.
Ukuje marriage certificate, maanake vijana wengi wanataka kuoa wakuwe na document ambayo ni legit, lakini unamwambia 100,000.
Ningetaka niseme hivi Liz, na bado niko na matumaini kwamba hayo vitu ambazo hizo bei ambazo zimewekwa kwa some of these things itarekebishwa hapo mbele. Sidhani kama itakuwa pale, na mimi hiyo ni kitu nakupea uhakikisho. Lakini tuongee pia yale mambo mengi ambayo pia yamefanyika katika serikali, lakini nimekueleza kwa hiyo si ya Hustler Fund, kuna mambo
Ninajua tutaongea kitu positive, najua unataka Hustler Fund, but hili ni la kukuza wewe na
Mimi pia niliongelee
mengi sana, kuna mambo mengi
kila
kabla hajaenda kwa hiyo mengi.
ambazo zinafanyika. Ningetaka nikueleze kwamba hilo jambo kwa sababu inakuza sisi wote. Ninarudia tena kwamba kutakuwa na marekebisho. So tusiendelee sana kujadiliana hayo, ni jambo ambalo pia sisi tumeraise, na pia hii ni serikali ambayo
No, lazima tuiongelee.
Ila liliwekwa hadharani na Wakenya wangependa kusikia sauti yako.
inasikiza na bado
Liz, ningependa kusema namna hii.
Itabadilishwa.
Zungumza especially pale Nandi Hills. Najua wanaangalia wakati huu wakitaka kusikia mbunge wetu anasema nini kuhusu.
Hilo litabadilisha, na nimekupea uhakikisho hiyo mambo ya bei kuhusu
Liz.
Nitakuita tena.
kwa ID na mambo ya marriage itabadilisha. So hakuna hata haja Bwana Wanjala aendelee
Mwache hata
No, nataka kuongelea.
kuliongelea hilo kwa sababu kutakuwa na mabadilisho katika hilo jambo.
Mwache hata yeye pia azungumze kama upinzani.
Unajua mimi sijakuja kukusikiza na wewe umalize mpaka nichangie. Liz, hii ni serikali, kwa Kiingereza we say it has run berserk. It's a government that has run berserk. They don't know where they're coming from and where they're going to.
Hata nyinyi
Mambo kama
Wamekuwa ni
mlikuwa ndani ya serikali mnasemaje?
hiyo nadhani unajua huwezi sema serikali imerun berserk without giving
Ngoja nimalize.
No,
reasons as to why.
Nimekuambia
hata yeye aniambia angekuwa kwa serikali angefanya
Na huwezi tumia such harsh words kama hiyo.
Nimekuambia hapa ni jukumu la bunge kupitiza taxes.
Kuhakikisha.
Wale wataleta tutaziita proposals. Okay? Na bunge ipitize. Ukitaka kujua wamerun berserk, hawajui wako wapi na wafanye nini, wanaenda tu wanaandika wana gazeti
Bila idhini ya bunge.
Bila idhini ya bunge. Na wanapandisha huyu same agent wetu, chief agent, ana ule alitudanganya ata create jobs hapa. Anasema sasa ametafutia watoto wetu Saudi Arabia kazi, waende huko kazi. Kazi yenyewe hajatuambia anataka engineers wangapi, watu wa media wangapi, walimu wangapi, doctors wangapi. Anatuambia tu 350,000 jobs. Tena serikali yake inasema we ukioa msichana kutoka nje ndiye awe registered hapa, na wewe ndio umepeleka watoto wale nje. Sasa unataka wakirudi na mabibi hapa unawatax sijui ni 200,000. Alafu mtoto Alafu mtoto
Umesema kitu serikali itaangazia.
Yeah, hayo ni mambo ambayo nimesema kwamba baada ya unajua Wanjala anataka kuwa na chance tu ya kuweza ku make fun out of this issue.
Oja, mtoto ule amezaliwa tena huko na ule mtu ulituma kufanya kazi. No.
Tuongelee yale, umeongelea mambo ya employment.
It's a government that has gone berserk. A government that does not understand itself.
Ningetaka nikuambie kwamba hili serikali la Kenya Kwanza ni serikali
A government that does not know right and left, front and
Rais William Ruto akawa akitaka kupiga hatua,
ambayo
Akaregister chief agent.
Katika baadhi ya mambo tofauti tofauti.
Eti mtoto wangu nimezalia huko na wewe ndio ulinipeleka huko nifanye kazi. Huku niacha nifanye hapa Kenya.
Mheshimiwa Wanjala,
Nimlipie 200,000 ndiye akuwe mtoto wa Kenya. Na bibi ule ulinituma huko, huku nituma na bibi, ulinituma peke yangu. Na mimi bado kijana nimepata.
Ninajua wewe ndio ushabikia zaidi masuala haya ya boma.
Na imagine
Aswa bibi.
Lazima likuume zaidi.
Vile we unatuma hawa vijana huko, hujawaambia ni kazi gani, sijui ni kazi ya umaid. Hii tunaonanga masanduku inakuja ya maids hapa airport.
Bora at least they are promising something, mheshimiwa.
Ningetaka niseme kwamba nashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu amejaribu njia yote ile kuweza kutafuta njia ambazo atatafutia vijana ajira.
Tuko na shida.
Kama kweli kuna, tunajua hata Neom City yenye iko kule, kuna Saudi inakuja katika Saudi Arabia inahitaji wafanyakazi zaidi ya milioni 1. Hayo ni mambo ambayo serikali ya Kenya inajaribu kuwa na mkataba, kuwa na mkataba na serikali ya upande ule, pia kuwa na watu ambao kama uweze kupata kazi sehemu hii ya Kenya, pia utafute opportunities kule nje.
At least inajaribu kupiga hatua.
So mambo kama hayo tunashukuru.
Umemwona rais katika safari nyingi nyingi kutafuta mahusiano.
Exactly, na mahusiano katika nchi tofauti tofauti, whether ni kibiashara, lakini pia mambo ya labor migration. Na nataka nikueleze kwamba rais amejaribu sana katika hiyo sekta. Ningetaka tuniombe ndugu yangu Bwana Wanjala kila wakati asione half empty of the glass kama kuna maji imewekwa nusu.
Ajaribu aongeze.
Ajaribu aone pia the other bit of it.
Please.
Ninakamilishia kwako.
Lakini kabla sijamalizia hapo, kuna mambo ya employment pia yenye yeye alikuwa amesema hakuna kitu ambayo tumefanya. Kuna mambo mengi.
At least anaona mmeahidi.
Wakati ameongelea even mambo ya housing program yenye rais amekuwa he was able to report on that. Hata kama utaongea vile unaongea, kuna watu ambao they are now have jobs on the basis of the same.
Casual work.
Mimi mwenyewe wiki jana, Bwana Wanjala, nilikuwa nimechukua vijana 81 waende ng'ambo, 10 wamepanda ndege last weekend na kuna wengine 10 wataendelea. Sasa wewe ukiendelea kucomplain, sisi wengine tunatumia opportunity ambao kuna vijana, kuna kazi, kuna ajira ziko kule nje.
Ukisikia kazi unatafutia watu wawili watatu.
Yes, tunaenda pale tunafungulia njia, lakini wao wengine wataendelea kupiga kelele hapa.
Nakamilishia kwako, manake nastahili kukamilisha muda wangu.
Nataka kuambia namna hivi ya kwamba huyu anasema president amejaribu kutafutia watoto kazi, anasahau. Unajua sisi ngiri, ngiri ni ile mnyama unafukuza inafika pale imesahau. Kiingereza inaitwa
Tukae tu kwa Kiswahili.
Ngiri. Now huyu same president alienda Germany. Hatujasahau alienda Germany, aliporudi amesema amepata kazi karibu milioni 3.
Wangu
Ningetaka nikusaidie wewe Wanjala.
Hatujaona mtoto hata akienda moja.
Wacha nikueleze,
Huyu same president
Amesema watoto wanaenda 10 kutoka
wacha nikusaidie kidogo. Wacha nikusaidie Wanjala.
basi, unajua si amekwambia kuna watoto 8 anapeleka 81.
81. Yes.
Serikali hii ni ya watu wawili wale wako na shares. KRA walitangaza kazi, walichukua community ngapi? Mbili. So
Sasa hizo ni fitina hizo. Wewe uko na evidence yote kwa hiyo mambo unasema?
isikuedhabishe. Iko hapa kwa KRA.
Jaribu wakati ambazo zilitangazwa. Swali ambalo
Ilitangazwa, watu wetu waliapply, lakini walichukua kabila.
Na hawakupata. Asanteni sana, najua katika swala hilo hamtasikizana.
Ngoja
Mheshimiwa, najua utapiga siasa katika hili wewe na Wanja na Kitur, najua katika maswala haya kila mwamba ngoma anavuta upande wake. Nitakamilishia hapo, ila nitawatafuta nyinyi wawili katika maswala tofauti, manake muda wangu umekwisha kabisa. Ninaondoka kwa wakati huu katika ukumbi wa siasa. Kesho nitakuwa katika program nyingine, lakini kabla ya hilo, wakati huu ninajua atakuwepo Linda Alela, Victor Muyakane, George Maringa wakiendeleza mchakato na mjadala kuhusiana na maswala ya utunzaji mazingira. Hivyo basi usicheze mbali. Mimi ni Elizabeth Mutuku, kwa heri kwa sasa.